Tezidume ni changamoto ambayo kila mwanaume ana uwezo wa kuipata shida hii. Kitaalamu tunaita benign prostatic hyperplasia ama BPH. Tezidume ni kiungo kama ilivyo kiungo kingine, ni tezi kama zilivyo tezi nyingine. Tezi hii inapatikana kwa wanaume tu. Tezi hii inapatikana chini ya kibofu cha mkojo cha kila mwanaume. Sasa kikawaida tezi hii huongezeka kiumbo kadiri umri unavyoongezeka. Na mwanaume anapofika umri wa miaka 40, 45 na kuendelea, anakuwa na uhatari mkubwa zaidi wa kuwa na shida kwenye tezi dume yake, kwa maana tezi yake inakuwa kubwa kiasi ambacho inagandamiza ile njia ya mkojo, hali ambayo inapelekea dalili zifuatazo. Kwanza, inazuia mkojo kuisha kwenye kibofu cha mkojo, hali ambayo inaweza ikapelekea mwanaume kukojoa mara kwa mara, hasa nyakati za usiku. Ukiona unakojoa mara kwa mara, ni dalili ya kwamba tezi dume yako iko na shida ama una uvimbe wa tezi dume, na hii inapelekewa na mkojo kutokuisha kwenye kibofu. Kwa maana unakojoa sasa hivi, baada ya muda mkojo unakuwa unakubana tena, unaenda kukojoa tena, unalala kidogo, mkojo unakubana tena, unaenda kukojoa, sababu mkojo unakuwa hauishi. Lakini vile vile dalili nyingine kuonyesha kwamba una shida ya tezi dume ni pale ambapo utakojoa alafu unahisi kuna vitone tone vya mkojo vinaendelea kutoka baada ya ushamaliza kujisaidia haja ndogo. Ni dalili kwamba una shida ya tezi dume. Lakini vile dalili nyingine ni mkojo kutokuwa na pressure yake ile ya kawaida. Mwanaume unashangaa mkojo wako unadondoka karibu na miguuni. Unaanza kushangaa mbona mkojo kama dada, mkojo unadondoka karibu na miguuni. Ni dalili ya kuwa na shida ya tezi dume. Lakini pia unaweza ukawa unadondokea karibu na miguuni lakini pressure yake kikawaida tu imepungua. Lakini dalili nyingine kuonyesha kwamba tezi dume yako ina shida ama una uvimbe wa tezi dume ni pale ambapo utaona mkojo unashindwa kucontrol mkojo, kwa sababu ile njia inakuwa imegandamizwa. Kwa hiyo mkojo unaweza ukashangaa umebanwa na mkojo mpaka unafika chooni mkojo ushadondoka kwenye nguo. Na hii mara nyingi unaweza ukaikuta kwa wazee, mpaka anafika toilet tayari anakuwa kashajikojolea. Ni dalili ya kwamba mzee huyu ana shida ya tezi dume. Sasa kikawaida wanaume wengi changamoto hii hawaigundui na wala hawaijui na hawana elimu kuhusu changamoto hii, wanaiacha mpaka inakuwa tatizo inakuwa kubwa. Kitu kilichokuwa ni kizuri ni kwamba changamoto hii inatibika bila kufanya upasuaji. Tunayo lishe maalum ambayo itakusaidia wewe mwanaume kurudisha tezi yako katika hali ya awali. Na wewe ambaye umefika umri wa miaka 40 na kuendelea, ambao upo katika hatari ya kupata changamoto hii, tunayo tiba hiyo hiyo lishe inaweza kukusaidia pia kukukinga dhidi ya changamoto hizi tulizozieleza. Ubaya wa kuendelea kukaa na tezi dume ni kwamba itatoka kwenye uvimbe wa kawaida na itakuwa saratani ya tezi dume, kwa maana prostatic cancer, hali ambayo ni hatari zaidi kwa afya yako. Chukua.